TP Mazembe wagomea basi la Yanga. Bwana, mara baada ya TP Mazembe jana kushuka katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 kwa ajili ya kuja kukaa katika hoteli yao, wamegomea basi ambalo limeandaliwa na klabu ya Yanga kwa ajili ya kuweza kuwapeleka mpaka hotelini. Stori zaidi, Priva Abiudi Shayo, mkuu wa kitengo cha maudhui katika klabu ya Yanga amezungumzia na kufafanua kitendo cha TP Mazembe kulikataa basi ambao wameliandaa Yanga kwa kile ambacho kinasema pengine kuna vitu ambavyo TP Mazembe wanavikwepa kwenye basi hilo ambalo limeandaliwa na klabu ya Yanga, kama ambavyo timu mwenyeji humwandalia basi timu mgeni pale ambapo wanafika katika nchi husika ambayo wanakwenda kucheza. Stori zaidi msikize Priva Abiudi Shayo PRIVALDINHO anavyozungumza kama hapa ifuatavyo.
Mkutumia makosta
Ni watu wazima basi limeletwa, hawakupanda kwenye basi, wamepanda kwenye mabasi madogo. Ni watu wazima wamechagua walichokiona wao ni sahihi.
sio shida zenu,
Kwa kweli mimi hali labda mtawauliza watasema kwa nini wamekataa kupanda.
lakini kwa ambavyo umewatazama wamekuja, wana mbwembwe nyingi. Mashabiki wa Yanga na wanachama ambao wameshalipa na wamekata tiketi zao kwa ajili ya mchezo wa Jumapili, unaweza ukawaambia nini?
Watarajie makubwa, ni mechi ya timu mbili kubwa na kila timu naamini imejiandaa vizuri. Nimekuja hapa nimeona mashabiki wa Mazembe wanashangilia. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanapaswa kujua kwamba Mazembe pia mashabiki wao hawako nyuma. Wamekuja uwanjani hapa, uwanja wa ndege wanashangilia. Kwa hiyo ni wajibu wa mashabiki wetu vile vile, kwa sababu shabiki asipokuja uwanjani siku ya Jumapili atakuwa anaidhulumu klabu yake, kwa sababu kama hawa wanaishangilia klabu yao huku, maanake wachezaji wetu watapata wakati mgumu pia atakapokwenda wewe, kwa sababu wao watakuwa na mashabiki wao. Kwa hiyo mashabiki wanapaswa kuchukulia hii kama chachu kwamba hawa wamekuja kupokea timu yao, vipi wao ambao timu yao iko hapa. Kwa hiyo nafikiri ni alamu nzuri kwa timu.
Nimefanya mahojiano na Mukoko Tonombe na amesema anajua vitu vingi sana kuhusiana na Young African. Labda hii haiwaogopeshi nyinyi Young African kuona kwamba kuna mchezaji ambaye aliwahi kucheza, anajua sera zetu, anajua mbinu zetu na vitu vingine?
Kama hiyo ndo mbinu, basi tuna wachezaji wengi wanaijua TP Mazembe, wamecheza na TP Mazembe kwa muda mrefu. Tuna wakongomani takriban watano kwenye timu yetu wanaijua Mazembe, na pia naweza kusema sisi tunamjua yeye. Kwa hiyo nafikiri it's gonna be a very good game kwa sababu timu zote ni kubwa. Haijalishi nani na nini, lakini naamini makocha wote watakuwa wamefanya kazi nzuri kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo.
Nimezungumza na Mkongo mmoja hapa, anaitakia Yanga ushindi. Hii inawapa hata sura gani Kongo kwamba wana
Tokea hapo mwanzo Kongo, Wakongo wengi wanaipenda Yanga. Tokea kwa mzee Tambwe Rea miaka ya nyuma huko 70 na ngapi sijui, wachezaji wengi wa Kongo wamecheza sana Yanga, na tuna Wakongo maana wameimba pia nyimbo mbalimbali za Yanga. Kwa hiyo haitokuwa story kubwa sana kumsikia Mkongomani anaipenda Yanga. Yanga ni timu ya Wakongo. Kwa hiyo wako wanapata tabu sana, washabikie ipi waache kipi.
Yanga ni timu ya
Wenyewe wamegawanyika hapa basi, unaona.